Kuna ugonjwa unaenda kutoweka, kuna maumivu yanaenda kutoweka, kuna mlango unaenda kufunguka, kuna dirisha inaenda kufunguka, na si kwa sababu ya mwanadamu yeyote, but it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Something riposia kata is about to happen. The name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. I want to feel this glorious, glorious, glorious presence of God as Jesus, through the Holy Spirit, manifests himself to you. And I know that kabla utoke katika madhabahu haya, Yesu Kristo atajijulisha kwako kupitia Roho Mtakatifu kwa tendo ambalo anaenda kutenda ili athibitishe neno lake. Because today Jesus wants to confirm his words with his signs following. Ili atakupoposia the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tumeanguka chini ya msalaba wako, tumeanguka chini ya miguu yako Kristo Yesu, mwana wa Mungu, wewe ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, wewe ambaye Bwana wa mbinguni ulisema tukiomba utasikia na utajidhihirisha kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, nakiri dhambi zote za wanaume wa kanisa hili nikiwa katika madhabahu haya, nakiri dhambi zote za wadada wa kanisa hili. Baba, nakiri dhambi zote za wavulana na wasichana wa kanisa hili. Bwana, nakiri dhambi zote za watoto wote, hata zangu na nyumba yangu Jehova, katika madhabahu haya, kama vile ulivyoniamuru niwe nikija mbele zako, nikuletee shida za watu hawa, nikuletee matatizo ya watu hawa. Bwana wa mbinguni, hata dhambi zao ukawasamehe, Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, ninasimama mbele yako kama vile Musa alisimama mbele yako na wale watu ambao ulimpatia. Na Bwana wa mbinguni, naomba ili ijulikane ni wewe Mfalme, mchana wa leo, adhuhuri ya leo, ukajidhihirisha kwa kutendea kila mmoja kulingana na sababu, kulingana na haja yake. I release the power and the anointing and the glory and the healing and the deliverance. Rimakaya tababozia Jehova rimiatova husakate karayanta. Bwana, nalete familia zote, nalete ndoa zote, nalete watoto wote, nalete jamii zote kwako Bwana wa mbinguni, watendee Mfalme, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nasambaratisha kazi zote za mwovu Ibilisi, nasambaratisha kazi zote za shaitani na kutukuza Yesu Kristo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini. Hebu simama. Just stand there. Simama pale na uniangalie. Let me tell you, hebu nikwambie kile kilichokuleta hapa, Mungu ametenda. Mungu ametenda. Sababu nakumbuka ni aliniambia, he told me this morning ya kwamba leo atajidhihirisha kwamba neno ni lake. Yeye mwenyewe ataprove, is going to prove that his word is true. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Na watu wa kanisa hili wako na weakness moja, wakitendewa jambo Hawaji kutoa ushuhuda, na hiyo ni hatari kwako. Jifunze kutoa ushuhuda kama umetendewa katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu amewatendea. Mungu wetu amewainua, na utakuwa na ushuhuda kuanzia jioni ya leo. Hata wengine hawatafika nyumbani, na utapata simu yangu kwa karia karibu na wewe, nitumie message, mwambie Bishop, it is done in the name of the Lord. Maana ninajua na nina hakika Mungu anatenda katika jina la Yesu. Glory be to the name of the Lord. Asante mkateni.